Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maswahaba wake na hali yake zima, na kuwatakia rehma ndugu zangu katika imani na wote mnaonifuatilia katika peji yangu hii mlio follow na kusubscribe. Ninakuomba kama bado hujasubscribe, basi naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata mafunzo zaidi kwa yale ninayoleta, kwani sasa mambo ni moto. Nitakuwa na ariteni madawa baada ya kuwasili mengi sana, kwa hiyo napenda niwape elimu zaidi muweze kujua. Na leo tumekuja na somo la dawa hii mnayoiona hapa. Hiyo ni dawa, ni maajabu sana. Unaweza kujiuliza dawa gani nyekundu hivi? Ni unga wa ubuyu au? Lakini wapo wauni katika jiji la Dar es Salaam wanatengeneza unga wa ubuyu na dawa nyingine wanakuambia ni dawa. Hii inaitwa itinginya. Wale Wasukuma wenzangu wanaielewa sana. Itinginya au mvunja miamba au mtingisha miamba. Dawa hii ina kazi nyingi sana. Inaingia kwenye mapenzi, katika biashara, kutoa nuksi, mikosi, kutoa mabaraa, pia kumvuta mtu aliye mbali, lakini kuna dawa zake za kuchanganyia. Sasa leo nataka nifundishe jinsi utavyoweza kutoa mikosi na kuvuta riziki, pia kupendwa na watu. Unaitumia vipi hii itinginya? Utaichukua itinginya, kuna dawa inaitwa chibalila, kuna dawa inaitwa muyegi samba, kuna dawa inaitwa mwosha fedha, kuna dawa inaitwa kalilalila, kuna dawa inaitwa kasela, kuna dawa inaitwa mvuto, kuna dawa inaitwa mpendwa. Ndugu yangu, dawa hizi zote ukizichanganya kwa pamoja, ukatumia kuoga, kupaka kwenye mafuta, kuchoma, basi itakuwa inaingia kwenye biashara, kwenye mapenzi, kwenye kazi, kila kadhalika ambalo wewe unaloliona kwenye upendo, ili inavuta, inaleta, kadhalika na kadhalika. Itinginya hii inapatikana sana kwa wenzetu kule Mwanza. Pia chibalila inapatikana sana Kongo. Kasela inatoka ya bara ndo nzuri kuliko hii ya pwani. Hiyo mingine dawa zingine nafikiri zinafahamika inshallah. Sasa kwa nini nimependa kuwaletea hii? Nimeomba kwamba muweze kunufaika na muweze kupata. Sasa katika biashara unaweza ukachukua hii tinginya, kasela na kalilalila, unakuwa unapaka mafutani mazuri, mafuta nazi, unatia nia yako, unakwenda katika biashara, basi ajabu biashara yako itatoka sana. Lakini pia ukipakaa kwa kunuizia mambo ya mapenzi, basi itakuwa hivyo. Nakuomba wewe ambaye ndio una mara kwanza kuingia katika peji yangu, naomba ubonyeze kidudu chekundu hiko, moja kwa moja utakuwa umesubscribe na kila video itakuwa inarushwa humo, basi utakuwa wa kwanza kupata. Lakini usisahau kutoa comment yako, usisahau kulike. Pia unaweza ukanifollow Instagram Halidi Kapilima, FB Halidi Kapilima. Pia unaweza kufollow Facebook Siri ya Mitishamba, lakini Maarifa Yangu vizuri ukafahamu kule, kwa maana pale nitapokuwa natoka basi uwe unajua hivi nitakuwa naelekea wapi, sasa hivi ninakwenda wapi, ili uweze kupata kujua naelekea sehemu gani, kama ni mkoa wako uweze kupata huduma. Maana kuna muda mwingine naitwa mkoani, kwa hiyo ninavyotoa tangazo kwamba naenda mkoa fulani, wewe uliokuwa huko basi uweze kunipata. Lakini unaweza kunipigia 0653868559. Pia unaweza kanipata WhatsApp 0682 750 470, 0763 220 257. Ninapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa rami, ndio ofisi yangu iliko. Kwa maoni, ushauri, unaweza ukanifollow, unaweza ukanipigia. Nikutakie Ijumaa njema, nikutakie heri ya mwezi mpya, mwezi Februari. Kwa wale wote ambao leo happy birthday yenu, basi niwatakie happy birthday. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika shughuli zenu, na wale Waislamu basi muende msikitini. Amin, amin.